Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema ili niseme nawe, na siku ya leo nataka nichambue swala ambalo mko watu mnatumiwa na shetani, japokuwa hamtaki muitwe hivyo, lakini huo ndio ukweli. Kwa watu mnatumiwa na shetani kuongea na kusema barikiwa na hicho kikanisa chako na watu wako, mmepotea njia. Lakini pili, hata nyimbo mnazoimba mnahuzunika, hasa mnahuzunika kimwili. Sisi tunafahamu fika kwamba mmetumwa na shetani na mnatumiwa kwa kazi ya shetani, hiyo mnajijua au hamjijui. Ndio maana kwenye moja kati ya clip yangu nilisema warokole tuache kuwa misukule wa wazungu. Biblia hii tunayosoma hii, nitakusomea maandiko. Hii Biblia ina maeneo ambayo watu wa Mungu walilalamika kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya namna mbalimbali walizokuwa wanapitia. Na si kana kwamba watu hao walikuwa na dhambi, hapana. Hali kadhalika yako maandiko yanayoonyesha kwamba njia ya imani ni kutofautiana na walimwengu, ni kutofautiana na ulimwengu. Ni ulimwengu utakuchukia, na ukishakuchukia lazima kuna mambo utafanya kuonyesha umekuchukia. Lakini kuna mabalozi fulani wa shetani ambao sio mmepewa hela, mwe machawa au hamna uelewa mzuri wa neno la Mungu. Kama kweli hamna uelewa mzuri wa neno la Mungu, tusome maandiko basi. Mkielewa maandiko, kaeni kimya sasa, geukeni. Lakini ukimkuta mtu anaonyesha kana kwamba hana uelewa wa neno la Mungu, ukimwelekeza anaendelea kubishia, anaendelea kukosoa, anaendelea kutukana. Sisi wewe ndo tunakuita chawa, kwa sababu kazi ya chawa anakaa eneo chafu. Watu wameshafanya ubaya, watu wameua mtoto. Mkurugenzi mkuu wa uuaji wa taifa ameua mtoto, amefanikisha, ameamuru, ametuma watu kina nani? Sisi hatujui, kwa sababu yeye mwenyewe si hapa hatukumuona, lakini kwa kuwa alikiri, tunachojua alituma watu, kwa sababu anao watu wa kuwatuma, anayo mamlaka ya kuwatuma, anazo nguvu za kuwatuma. Sisi nguvu zetu ziko katika neno la Mungu, ziko katika nyimbo, ziko katika mahubiri, ziko katika maombi. Sasa tukiimba nyimbo kuelezea au kumwambia Mungu kile kinachotupata, kuna shetani mmoja anatokea, nyimbo anazoimba ni za maombolezo kimwili. Hebu sana kusomea maandiko afu niambie. Mmoja, hao watu walienda mbinguni au na waamini kuwa ni manabii wa Mungu, au kama waamini walikuwa wanaomboleza kiroho au kimwili, kiroho au kimwili ya huo ulimwengu wa bangi ambao uko wewe, sababu nadhani ulimwengu ulioko wewe huo ni ulimwengu ambao hata ukiwekewa sumu unasema katika ulimwengu wa roho sijawekewa. Unajua Mungu ana uwezo wa kutulinda na sumu, lakini sumu sio chakula. Sumu sio chakula, uelewe, sumu sio chakula. Sisi hatujaanza leo kujikuta tuna mazingira ya kuumwa kwa utata utata. Hatujaanza leo, na tunafahamu toka muda mrefu kinachoitwa serikali kwa makusudi ya kishetani kinatuchukia. Kwa hiyo tumeshakula sumu nyingi sana, Nyingi sana Mungu ametulinda kwa kiwango kikubwa, lakini sasa ameruhusu mabaya haya yatupate ili tujue na tumwambie mchawi anayetuloga kwamba acha kutuloga, tumekujua, tumekujua wewe ndiye unayetuloga. Hata kama saa ambayo huwa unatuloga huwa hatujui unamtumia msukule gani kutuloga, unatumia pepo gani, unatumia kipandikizi gani kinachokuja kana kwamba na chenyewe kinaomba Bwana Bwana, huwa hatujui, lakini tumekujua wewe ndiwe mchawi wetu. Nikusomee baadhi ya maandiko ambayo watu hawa, wewe sasa ndio jaji, walikuwa wanalalamika katika ulimwengu wa roho au huo wa roho kwako wa bangi, au katika ulimwengu wa mwili. Somee maandiko Ayubu 3 naanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake, kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake. Chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe tena usiku huo na ushikwe na giza kuu. Usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu za miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala usiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mamangu, wala kunifichia taabu machoni. Mbona sikufa mimi tokea mimbani? Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? Mbona hayo magoti kunipokea, au hayo maziwa hata nikanyonya? Maana hapo ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika, pamoja na wafalme na washauri wa dunia, hao waliojijengea maganjoni. Daudi, Ayubu, sio Daudi. Ayubu analaani siku yake ya kuzaliwa kutokana na yale ambayo yamempata. Ayubu hapa analaani katika ulimwengu wa roho, hata nyimbo anazoimba. Yaani mimi nimekwambia, mimi simtetei Mbarikiwa, mimi natetea uhalisia wa neno la Mungu. Hicho mnachoongea ni ushetani. Watu walilaani. Haya, tutoke kwa Ayubu twende kwa Yeremia. Toke kwa Ayubu twende kwa Yeremia, au turudi hapa nyuma kidogo. Unajua Ayubu kithiolojia, Ayubu kihistoria aliishi enzi ambazo akina Ibrahimu alikuwa anaishi. Ayubu kitabu hiki kimepachikwa tu hapa, lakini alikuwa anaishi enzi za nyuma sana huko. Ndio maana nasikia tu palikuweko na mtu katika nchi ya Usi. Tukitoka kwa Ayubu twende kwa Yeremia, tutoke Ayubu twende Wafalme, kwa sababu Ayubu aliishi nyuma kule kidogo. Twende Wafalme, tumuone hapa Eliya. Hivi mwanadamu gani wahubiri gani mna level za Eliya Mtishbi? Wahubiri gani tuko nao sasa? Tuseme ukweli, tuache uchawa, tuseme ukweli. Mhubiri gani tuko naye ana level za Eliya Mtishbi? Ana level za kuwa manabii 400? Wako akina Mwamposa hao wanauza mafuta. Nabii gani yuko kama Eliya Mtishbi angeweza kuwashikisha adabu kina Mwamposa, akina Kwani Musa? Nani nabii? Nani nabii? Nani tunaye nabii wa kweli anaweza akashusha moto? Nani? Tumsome Eliya. Kuna wakati ulifika Eliya Alitulia chini ya mletemo, sio katika ulimwengu wa roho. Hapana. Malaika anakuja anamwamsha. Bwana anamuuliza anafanya nini hapo? Anasema nichukue Bwana, mimi si mwema kuliko baba zangu. Eliya anaongea. Mhubiri gani mwema kuliko Eliya hapa? Mhubiri gani mwema ndani ya Tanzania kuliko Eliya? Watu fulani mmechoka sura, waoga. Uovu unaendelea ndani ya nchi, hauongei chochote. Ushoga unaendelea, mikataba inaendelea. Viongozi wa ushoga, Mwakyembe alisema viongozi wa ushoga kila mkoa wanawekwa. Wahubiri mmekaa kimya, manyumbu mmekaa kimya, mnamkosoa mtu ambaye anafanania sana na akina Eliya na akina Mikaya. Eliya kuna wakati ulifika alivyokuwa anatafutwa kichwa chake na Yezebeli, alitulia chini ya mletemo akasema, Bwana nitwae, mimi si mwema kuliko baba zangu. We nani mwema kuliko Eliya? We nani katika nchi hii unaishi kama Eliya? Nani? Nani unaishi kama Eliya? Nani unakemea kila uovu? Eliya alikemea kila uovu wa kina Ahabu, wa kina Yezebeli wazi wazi. Nani unaishi kama Eliya? Mihubiri, mmefundishwa unyumbu, mmefundishwa ushetani wa kupingana na watu wa Mungu, wa kupingana na watu wanaosimama na kusudi ya Mungu, na mnapewa hela, mnakunywa chai Ikulu ili msimame na maandiko ya kipepo ya kishetani ya kusema nyamaza, kaa kimya, Bwana atakupigania, vita ni ya Bwana. Maandiko ya kipepo na ya kishetani. Wenzako akina Eliya hawakunyamaza walipoona uovu, walipoona mambo hayaendi sawa katika taifa, waliongea wazi wazi. Ni kweli walitafuta vichwa vyao, vichwa vyao vilitafutwa na akina Yezebeli, kama Mbarikiwa kichwa chake kinavyotafutwa na mkurugenzi mkuu wa uuaji wa taifa. Ni kweli vichwa vyetu vitatafutwa, lakini nawakemea kwa jina la Bwana, wahubiri, msitumiwe na shetani. Na kuna mijitu mnakuja comment kwenye hizo clip, halafu kweli atakuwa na matatizo ya akili. Eliya Mtishbi alikuwa na matatizo ya akili hapa, pepo mkubwa wewe. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Nani wao umeua nabii? Nani? Nani? Hata kukemea tu nabii wachache tu mnakemea tena napo kwa kukwepa kwepa. Nani umekemea mwenye mamlaka, mwenye makosa kama Eliya Mtishbi alivyokuwa anafanya? Nani? Nani umekemea mwenye mamlaka wazi wazi mbele ya mitandao? Mnaibuka tu kwenye mitandao kushambulia watu wema. Tokeni kwenye mitandao, shambulieni uovu. Uovu unakosa nguvu kwa sababu waovu wakishambuliwa. Mnashambulia watu wema ili uovu uendelee kupeta, mwendelee kuupiga mwingi na maviongozi wenu mwendelee kuota vitambi. Aishivyo Bwana wa majeshi, hatutakaa kimya. Popote ambapo uovu utang'aa, tutaongelea, na nyie ambao mnatetea uovu tutaongelea, tutawachambua kama karanga. Sikia mstari wa pili. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmoja wa hao. Tatu. Na Eliya alipona hayo aliondoka, maanake alikimbia. Mbarikiwa hata hajakimbia nchi, Eliya alikimbia, aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake. Nne, akamwacha mtumishi wake huko. Nne, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Asi ndio maneno anayoongea Mbarikiwa. Yaani maana yake nyie mnachotaka ni Biblia ya kinyumbu na tafsiri ya kinyumbu ya maandiko haya. Maneno aliyoongea Eliya haya si ndo anayoongea Mbarikiwa leo kwamba yatosha, e Bwana, wajaribu wengine. Haya, naye akajinyosha akalala chini ya mletemo. Atazama, malaika akamgusa, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Haya mengine yote sitaki kuyasoma, ila wote mnajua Wafalme wa Pili 2, Eliya alinyakuliwa kwa gari la moto. Kama kukiri maneno haya ilikuwa ni dhambi, Eliya asingenyakuliwa. Kama kukiri kwamba mimi si mwema kuliko baba zangu ingekuwa ni dhambi, Eliya asingenyakuliwa. We jua ya kwamba Biblia ina ukweli kuliko shetani na unyumbu mliofundishwa na baba zenu wazungu, mashetani na theolojia yao. Kama neno haya angekuwa dhambi, Eliya angenyakuliwa kwenye ile Wafalme wa Pili 2 pale, angenyakuliwa. Mungu angeweza kunyakua mtu mwovu? Mbarikiwa kwanza, hata nyimbo zake anazoimba anaomboleza katika mwili, haitakiwa awe katika roho. Alafu wengi wenu huenda hata mna mitamaa pagani kabisa na shetani baba yenu. Haya, nimetoka hapo kwa Eliya, naenda mbele Yeremia. Hao walikuwa wanaomboleza katika ulimwengu wa roho au upi? Mashetani wakubwa nyie. Yeremia, mi hata nikiwaita mashetani mnafiti, kwa sababu shetani ni kile unachokifanya. Alimadam kuna mtu anasimama na kweli, anakemea uovu, anatetea wanaonewa, wewe unasimama na shetani wako kwamba nyamaza, hicho unachokifanya sio sahihi. Wewe ni shetani na unapenda watu waendelee kuonewa. Yeremia 20 kusomea hapa ili wewe ujifananishe, wewe unafanana na akina Yeremia au wewe ni nyumbu tu fulani, malaya mmoja ambaye huenda hata hapo ulipo umeshatoka kutongoza binti au umetoka kuzini. Yeremia 20, tasoma 20 mstari 7. E Bwana, umeniadaa nami nimeadaika, wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha. Ili andiko ndo ambalo Mchungaji Mbarikiwa aliimba kwenye ule wimbo Undekile Palongalangala, yaani umeniacha kwenye giza nene jangwani. Watu wakaanza kusema usimnungunikie Mungu. We si aliimba ili andiko, Bwana umeniadaa nami nimeadaika. Kwa hiyo Yeremia akiongea unakuwa ukweli kwenye Biblia, ila akiongea Mbarikiwa, kwa sababu ni kweli Bwana amemwadaa, alimwambia ataongea maneno ambayo ataweka kwenye kinywa chake, lakini kumbe Bwana atamuonyesha uovu na makosa yanayoendelea. Haya, e Bwana umeniadaa nami nimeadaika, wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha. Kama sasa hivi nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia. Ali katika ulimwengu wa roho wewe, sio napiga kelele nalia katika ulimwengu wa roho. Amna, napiga kelele nalia, nalia, napiga kelele nalia, dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanya shutuma kwangu na dhihaka mchana kutwa. Neno la Bwana, kuhubiri Injili, kusema kweli, kumefanywa shutuma, kumegeuzwa mashtaka. Kwa nini unahubiri bila kibali, wakati usajili ni kitu ambacho kimeshafuatiliwa sana? Neno la Bwana limefanya. Nyie nani? Kwa sababu mimi ninachojua, anayefanana na maandiko ndio yuko kweli. Nani kati yenu anafanania na maandiko haya? Mimi ninachojua, anayefanana na maandiko ndio yuko kweli. Anayefanana na maandiko, mimi najua ndio yuko kweli. Wengine wote ni waongo, ni wauni, ni wachumia tumbo. Haya, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kuna kwamo kama moto wakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Unasikia maneno anayoongea kina Yeremia haya, hofu ziko pande zote. Maneno haya kwenye Agano Jipya Paulo anakuja kusema pande zote twadhikika, tunasongwa, twatupwa chini, wala hatuangamizwi. Paulo anaongea maneno haya kwenye Agano Jipya. Nyie ambao hamfanani na maandiko haya, mmebeba injili ipi kama sio mmebeba ushetani wa kuwapinga watu waliobeba tafsiri kamili ya Biblia? Na injili ipi? Hofu ziko pande zote. Hiyo hiyo 10b. Rafiki zangu wote, rafiki zangu wote wanaonivizia nisite. Rafiki zangu zote wote Wananiambia Mbarikiwa nyamaza, Mbarikiwa usiongee, Mbarikiwa omba katika ulimwengu wa roho. Rafiki zangu zote wote wananisifia ili nisite, husema mshtaki nasi tutamshtaki, mshtaki nasi tutamshtaki, huenda akahadaika nasi tutamshinda, tutajiipiza kisasi kwake. Rafiki zangu zote wote wanasema Mbarikiwa, unapingana na wenye mamlaka. Hey, hao wenye mamlaka kwa vyote vile watakufungulia kesi, kwa sababu sasa hivi Biblia ni ushetani ambao yani mtu anakwambia hey, lazima tu utafungwa, hey, lazima tu hayo umeyatafuta, kwa vyote vile utafungwa, hey, utafungwa. Tulikwambia unyamaze, wao unaendelea. Sasa mimi nimekwambia hii ni Biblia, nikusomee kidogo tu. Yeremia baada ya kulalamika haya yote, mstari wa 14 akaja kulaani, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu, na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanaume, akimfurahisha. Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliingiza asijute, aliangamiza asijute, na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri. My dear, Yeremia alilaani katika ulimwengu wa roho hapa. Haya, tufanye Ayubu alianguka, Eliya Mtishbi alianguka, Yeremia alianguka, wote wenye dhambi. Haya, na Yesu ambaye wewe unamhubiri, nikusomee maandiko yake hapa, ambayo na yeye alikuwa analalamika, sio katika ulimwengu wa roho. Ndugu, acha ushetani na upepo uliopandikizwa na wazungu. Mathayo 27 mstari wa 46. Mathayo 27 mstari wa 46. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, sio akapaza sauti yake kimoyomoyo, akapaza sauti yake kwa nguvu, kama njia ya kuwa maarufu ndiyo hii, basi mimi siwezi. Akapaza sauti yake Yesu kwa nguvu, akasemaje? Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Yesu alikuwa anapaza sauti katika ulimwengu wa roho hapa, katika ulimwengu wa roho. 47. Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia, machawa kama nyie, waliposikia walisema huyu anamwita Eliya. Baadhi yao machawa waliposikia wakasema, hebu nenda kalilie katika ulimwengu wa roho. Wakasema usilie, usilie, usilie katika mwili, hebu nenda kalilie katika ulimwengu wa roho. Machawa! Yesu akupaza sauti katika ulimwengu wa roho. Haya, sikia nyingine, sikia nyingine, sikia nyingine hii. Mathayo hiyo 26:39, 26:39. Usikie haya. Yesu alikuwa haombi katika ulimwengu wa roho. Biblia ipi mnasoma hiyo? 26:30, nianzie 38. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi. Alikuwa anaongea hapa Yesu. Sasa hayo unayohubiri utakuwa unawavunja moyo washirika wako. Yesu alikuwa anaongea kwa wanafunzi yake ya nini hapa? Kama alikuwa anawavunja moyo, alikuwa anaongea nini? Ndipo akaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Huyu ni Yesu my dear, unayemhubiri. We pepo gani anayekutuma? Joka, mwana wa joka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkesha pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema. Ukishaona Mathayo hapa anaandika, ujue Yesu aliomba kwa nguvu, watu walisikia maombi yake. Haya, akaanguka kifudifudi, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Wewe sikia, sikia, Yesu kama kusingekuwa kuna hali mbalimbali zinazomwandama, angeombaje kikombe kimwepuke? Angeombaje? Sikia, naendelea hapa 40. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu sana. Akaenda tena 42, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana. Akasema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani, kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa. Akasema, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Sasa haya, Yesu hapa alianguka au alikuwa anaomba katika ulimwengu wa roho au wa bangi ya kwenu ambayo mnaita ulimwengu wa roho. Luka 22 mstari wa 44. Nyimbo unazoimba, mahubiri unayohubiri, utakuwa unavunja moyo washirika wako. Najua wengi hamtasikiliza mpaka mwisho, lakini yeyote atakayesikiliza, nataka hivi vidonge vimfikie, viwafikishie na wenzake. Sio vidonge kana kwamba nawasuta, hapana. Hii Biblia ninayosoma, someni ya kwenu kama haina ya maandiko. Luka 22:44. Hapa Yesu alikuwa analalamika katika ulimwengu upi? Yesu, Luka 22:44. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Wewe ukisikia mpaka mtu matone ya damu yanadondoka, ujue tayari hapo ameshaomba, ameshalia, jasho la kila namna limemtoka, machozi ya kila namna yamemtoka. Manake hawa watu mpaka wanaandika hali yake ilikuwa ni kama matone ya damu. Watu hao walikuwa wanamsikia anavyolia, kama ambavyo Mbarikiwa analia, nyie mnasikia. Mnasoma Biblia ipi ya kichawa nyie? Niwaambie kwa jina la Bwana, nawaambia acheni kutumiwa na shetani. Sababu baadhi yenu mnakuja mna comment kwenye clip kama hii, tukiwaambia uhalisia wenu mnaanza kusema si tuko na washauri, tuko na washauri tu, lakini mnatujia juu. Haya bwana, mnatumiwa na shetani. Ushauri wenu ni wa kishetani, kwa sababu kuongea unapoumia ndio ubinadamu, ndio neno la Mungu. Watu wote wa Mungu walivyokuwa naumia waliongea, waliongea, walisema wanachofeel, miili yao inapitia nini. Walisema wao unataka sisi tuwe ni dagaa ambao unatukaanga tu kwenye mafuta alafu hatuongei. Unataka tuwe viumbe aina gani? Nyie baba zenu wazungu waliowafundisha hiyo theolojia ambayo yenyewe unavyoumia unatakiwa ukae kimya, kwa sababu siku hizi ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa bangi ambao wenyewe hata ukiwa unateseka unaumia, wanakutesa. Kaa kimya, usiongee chochote, mwachie Bwana. Sisi hatumwachii Mungu, tutaongea. Wewe jua aishivyo Bwana, nyie na baba zenu wazungu, endeleeni kuongea hayo ambayo mnaropoka na kuyaongea mkidhani neno la Mungu. Lakini wewe jua, tukiwa hai tutaongea yote yaliyomo ndani ya mioyo yetu kwa hatari za aina yoyote. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake, kwa Bwana yu karibu kuja. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayepigwa, atakayeteswa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.